Huko
Karibu, karibu ndugu yangu. Ngoja ngoja, maliza kidogo. Piga kidogo.
Aucho huyo, kaitupa kwa Pacome, kaiomba tena.
Aucho. Aucho yo, aucho yo, kaitupa kwa Pacome, kaitamba tena.
Jamani, Chama huyo, Chama huyo, kaitupa kwa Nzengeli, kaitaka tena.
We. E chama huyo, chama huyo, kaitupa kwa Nzengeli, kaitaka tena.
Nauliza, Yanga hii unaifungaje?
Unaifungaje?
Yanga unaifungaje? Ai, Bela unyanyuki Bela.
We! Naenda
Timu nzima wafanyakazi wa Yanga Afrika kunipa hii nafasi. Mimi ni shabiki. Niko lazima tu niwe happy kwa sababu mimi ni shabiki, lakini kupata nafasi pia ya kutumbuiza, kusherehesha as a main artist ni nafasi ya kipekee. Na kwangu mimi naweza nikasema hii ndo inaweza ikawa ni Yanga Day bora kwa sababu hutumii nguvu nyingi ya kuelezea. Mimi nadhani hata msemaji hapa ana kazi rahisi sana hiyo siku, kwa sababu kila mchezaji utakayemtaja watu wanamfahamu na wanampenda na wana mashabiki karibu uwanja nzima. Kwa hiyo najisikia furaha mimi pamoja na wasanii wenzangu wote kupata nafasi kutumbuiza katika Yanga Day hii ambayo itakuwa ni kubwa kuwahi kutokea. Kwa sababu kuanzia timu jinsi ilivyo imara, ushindi, vikombe tumechukua vyote. Kwa hiyo it's going to be celebration and I'm so super excited kushare jukwaa na nyinyi na mashabiki wote wa Harmonize na wananchi wote Tanzania. Yes, ambao watakuwepo uwanjani na watatazama live kupitia Azam TV na vituo vingine pia ambavyo vitapata permission ya kurusha. Kwa hiyo so niwakaribishe sana tarehe 4 Jumapili Mkapa. This is Konde Boy Bombo Clock.
Bombo Clock amemalizia hivyo Konde Boy. Ndugu zangu, mimi namalizia kabla sijampa ndugu yetu hapa afunge funge. Nimeona hili niliweke vizuri, niliseme, na ningeomba wakati nalisema jambo kubwa nisisikie sauti, ningeomba sana. Nasema jambo kubwa la kinchi. Young Africa, nimeona huko mitandaoni dhihaka zimekuwa nyingi, na ambao wananchi hawanunui tiketi, wananchi wavivu baadhi. Huyo vipi huko shekhe? Spokesman anaongea bado kuna mtu mwingine pembeni naye anasema nini? Wazuieni hao. Tuwezi kuwa tunaongea watu mia hapa. Niwaombe, hayo yanayoandikwa huko hayana ukweli. Mimi ndio bingwa wa propaganda. Kilichofanyika ni ulanguzi. Mwalimu Nyerere alikuwa anapinga ulanguzi. Siasa za Tanzania zinapinga mambo ya ulanguzi. Kilichofanyika, Harmonize nunua tiketi 7,000. Christian Bella chukua tiketi 6,000. Unasikia bana? DJ Ali nawe nunua 8,000. Au mtakwenda kulangua siku ya mechi. Sisi hatufanyi biashara ya ulanguzi. Wananchi si wa Tanzania, sisi hatulangui. Tiketi bei yake zimetangazwa na tutaziuza kwa mujibu wa utaratibu, na tutatofautisha baina ya sold out ya ulanguzi na full house ya ukweli. Namba zitazungumza siku ya mechi. Narudia, tutatofautisha sold out ya kilanguzi na full house ya ukweli, itaonekana Jumapili. Hatulangui, wananchi endeleeni kununua tiketi. So far, kwa sababu hatulangui, maendeleo na trend iliyopo mpaka sasa hivi tunalalia pamoja, hali ni nzuri mno, bado siku tatu hatujalangua. Hamna mtu anunua tiketi za mfubuo 8,000 ka baadaye anakuja nazo pale na hapa vijana wake Benjamin Mkapa Jumamosi bana, 7,000 hii tiketi 5,000 hii 10,000. Hatufanyi hivyo. Tutafanya uongo lakini mwisho watu watauona. Nyimbo ya washabiki hii inaimbwa dakika zote na kuanzia leo ichezwe. Unacheza ngapi tena? Yote full.
Saa 1 kamili jioni.
Unaona?
Tukitoka hapa tutatu alibi kidogo akacheche miruzi mingi.
Akatietie miluzi yake.
Miruzi mingi.
Yes.
Miruzi mingi. Bella usipongeza kitu King of Melody.
Unaweza hebu weka tu hii kwa sababu ni Hilo jimbo la nchi tunakwenda kufundisha namna gani ya kushangilia.
Yeah. Kutengeneza anthem nzuri.
Yes, hii ni anthem ya washabiki. Nataka kule jukwani uwanja mzima uimbe, nyimbo inaimbika, inachezeka. Bwana Amo, congratulations brother. Nikukaribishe uongee na washabiki kupitia waandishi hawa, ueleze matarajio yao ni makubwa kwako. Wewe ni msanii mkubwa, zungumza na Watanzania.
Asante sana msemaji kwa nafasi. First of all, tumeingia na vibe sana kwa sababu wiki ya mwananchi ndio hii around the corner tarehe 4. Nimesahau hata kuwasalimia. Bwana, ndugu zangu mwandishi wa habari, salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumeingia na vibe sana. Tumeingia na vibe sana na
Lazima ni wasanii
msemaji pia naye yuko na vibe sana. Kwa hiyo big up. Sambamba na hilo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kutenga muda wenu kuja katika hili jambo kubwa la wananchi. Na mimi niwaambie tu, ifike mahala tukubaliane kabisa, tukubali tukatae kwamba hizi ndo Super Bowl zetu. Kwa msanii ukipata nafasi perform katika tamasha kama hili, sio tu show ambayo inabeba watu let's say 5,000. Ujue ukizungumzia Yanga Afrika unazungumzia ni niongeze sauti. Okay, I've been singing the whole night. So nilikuwa nasema tukubali kabisa kwamba this is our Super Bowl, na kwangu mimi na take it very serious kwa sababu kupata nafasi ya kuperform katika jukwaa la wananchi as headline artist sio kitu kidogo. Ni zaidi ya Super Bowl kwangu mimi. Kwa hiyo I've done before na nategemea tu kufanya kitu tofauti. Na siku zote mmekuwa mkinisupport na siku zote mimi naendaga mbele nafikiria kufanya kitu kikubwa zaidi nilichofanya before. Kwa hiyo this is my second time kuperform siku ya wananchi. I'm super excited. Na niwaombe tu wote ambao mnatarajia kuliwahi hili tamasha basi msikose. Wakati wa kununua tiketi taratibu zitatangazwa au zimeshatangazwa. Burudani sio tu mpira na kuona wachezaji wenu wanaopenda, lakini pia burudani ya nguvu na sold out ya nguvu. Mimi niwashukuru sana. Semaje?
bana. Mimi nakuruhusu jamaa anakwenda kusign deal nyingine. Kwa hiyo aliniomba mapema aje mara moja akafanye kazi nyingine. Tunakutegemea wananchi, ndugu yangu. Thanks a lot Rajabu.
Yanga.
Lakini pia tunaweza kupata maswali.
Piga tena, piga tena. Ngoja ngoja, maliza kidogo. Piga kidogo.
Aucho huyo, kaitupa kwa Pacome, kaiomba tena.
Aucho aucho yo, aucho yo, kaitupa kwa Pacome, kaiomba tena.
Jamani, Chama huyo, Chama huyo, kaitupa kwa Nzengeli, kaitaka tena.
We e chama huyo, chama huyo, kaitupa kwa Nzengeli, kaitaka tena.
Nauliza, Yanga hii unaifungaje? Unaifungaje?
Unaifungaje?
Yanga unaifungaje? Ai, Bela unyanyuki Bela.
We! Hey! Naenda kuua hii tamasha haijawahi kutokea duniani. Nimemaliza. Hamna maswali au?
Bana, kama kuna mtu ana maswali
Kama hamna shekhe, nikafanya dhuri, nikapiga rakaa. Kwaherini, asanteni.
basi ukimya nao ni jibu. Asanteni.